Hujambo mtazamaji wa UBC TV na karibu kwa taarifa zetu za leo, ikiwa ni siku ya tatu ya nne samani ya mwezi wa saba na mwaka unazidi kuyoyoma, na moja kwa moja tunakuletea habari katika lugha ya Kiswahili. Msomaji ni Edwine Nyachwara. Shirika la wachungaji humu nchini chini ya umbrella yao ama mwavuli wao unaoitwa Upper Room Prayer Center wamesema kwamba wameongeza juhudi zao katika kusaidia serikali kupigana na janga la COVID-19. Wachungaji hao wamesema kwamba watawaongoza waumini wao katika maombi ya kila siku ili kukabiliana na janga hilo.
We are going to do a testimony. And others are going to wait.
Ne Bayibuli ekkiririza mu social distance. Kakati n'olwekyo tukinyweza nti abantu bakkirize nti Yesu asobola obbawonya COVID, naye ate ne zino SOPs ezateekebwawo basigale nga bazigoberera bulungi nnyo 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 ddala. Era naffe wano tetukyala kujjako nga tugenze mu katale, ate era tetukyaza. Otegedde, tugondera amateeka ago kubanga abasawo bano nabo ba Katonda, Katonda ye yabateekawo. Otegedde, era bakyala baffe bazaalira mu malwaliro. Ate era tulina ekibiina ekitugatta ekiyitibwa Upper Room Pastors Network. Kati okuyita mu kibiina ekyo ate n'abasumba abalala bangi abali ebweru w'ekibiina ekyo, twakwatidde wamu ng'omubiri gwa Kristo n'obukulembeze okuva mu nsonda ez'enjawulo, ne tutandika okutegeeza abakkiriza okuyita ku mitimbagano, nga Pulezidenti bwe yagamba nti tusabire waka, okuyita ku WhatsApp ne ku Facebook, nti Yesu Kristo asobola okuwonya COVID-19 nga bw'olaba ku screen awo. Isaaya essula eya 53 okuva ku lunyiriri olusooka lugamba nti ani akkiriza ebigambo byaffe? Ey'Oluganda yo bwegamba, naye egamba, eno NIV egamba ani akkiriza ripooti yaffe, oba endala egamba ani akkiriza obubaka bwaffe. Nolwekyo tulina obubaka nti Yesu Kristo awonya COVID-19. Oyo eyazuukiza Laazaalo okuva mu bafu oluvannyuma lw'ennaku 4 asobola okuwonya omuntu atasobola kussa ne bw'aba ng'ali mu ICU. Olunyiriri olulala luli mu Yeremiya essula ya 32 olunyiriri olwa 27 lugamba nti ndi Mukama Katonda owa buli kimu kyonna ekirina omubiri, waliwo ekintu kyonna ekinnema? N'olwekyo Katonda eyayawula ennyanja Isirayiri n'eyitawo asobola okuwonya omuntu alwadde COVID-19. Ate era tulina n'obujulizi obw'abantu abawonye oba.
Basi ni wito wa wachungaji kuhakikisha kwamba COVID-19 imeangamizwa. Kwingineko tunaarifiwa kwamba mchungaji Elijah Sebuju wa kanisa la Kampala Christian Center Janja amesema wale ambao wanapinga mipango ya serikali hasa wakati huu wa COVID-19 chuma chao kimotoni. Ameyasema haya hii leo alipokuwa akitoa misaada yake kwa watu ambao hawajiwezi kupigana na COVID-19. Huku taifa likiendelea na juhudi za kupambana na ugonjwa hatari wa COVID-19, mchungaji Elijah Sebuju wa kanisa la Kampala International Christian Center ametoa wito kwa wale wanaoingilia mipango ya serikali kuacha mara moja. Aliyesema haya leo alipokuwa akizindua mradi wa Lovelink unaolenga kusaidia watu wasiojiweza hasa wakati huu wa COVID-19.
Faithful servant of God, I went on my knees and prayed. And Lovelink came to me. I mobilized my pastors and we launched Lovelink. We served 32,000 families. We took money to the government, to the Prime Minister. We took food to the Prime Minister, but we also moved in different parts of the country.
Alitoa msaada wa unga wa mahindi, maharagwe, mchele miongoni mwa bidhaa zingine katika kanisa la Kampala Christian Center Janja. Mchungaji huyo alisema kwamba hii ni mara ya pili wakati kanisa hilo limejitolea kusaidia watu wasiojiweza, ambapo mwaka jana walisaidia familia 32,000.
19 struck the country last year. Everything came to a standstill. Many pastors started crying, and everyone started crying. For me, as a faithful servant of God, I went.
Baadhi ya waliofaidi walisema kwamba huu ni wakati mgumu na wakumpongeza mchungaji huyo kwa msaada wake. UBC Habari. Kiongozi wa upinzani ama mwanzilishi wa chama cha upinzani Janup Moses Chibarama amepongeza jeshi la UPDF hasa kitengo au kambi ya Bombo kwa udhalimu wao wanaotekeleza katika utaaluma hasa wanapohudumia wananchi. Aliyasema haya katika nyumbani kwake mjini Buwambo alipokuwa akipokea baadhi ya madaktari kutoka hospitali ya Bombo ambao walimtembelea kutathmini hali yake.
Treatment was received. We want to appreciate the doctors and the administration of the hospital for the tremendous work that they did, because it wasn't very easy to resuscitate Mzee's life. But they gave us everything that was required for him to get healed. Understand the doctors diagnosed him when they took off the tests, he was found to be COVID positive, which is so scaring these days. And very many people have lost life. But we want to thank the hospital and the management, the doctors most especially.
Example for me, I've not had any other ailment since I came home. So and they always have PR, public relationship. I never knew until I got into this situation that the army really is ours and we relate in all many things. So that's how they even came to my house to check on how I'm progressing. I'm progressing very well, except for the weakness. There is no further treatment recommended.
Ago. About 3 weeks ago, he was admitted at our military hospital in quite a critical condition, but we thank God he recovered, and the team thought it wise that they come right home to visit him and see his condition, other than making him again move up and down. Considering the initial condition which he was brought in, it was wise that the team comes right at home to review his condition.
Hongera basi jeshi letu la UPDF kwa utalimu huo. Katika habari nyingine tunaambiwa kwamba viongozi au wabunge kutoka eneo la wilaya ya Arua mjini wametoa ombi kwa serikali kuhusisha waendeshaji pikipiki na wafanyabiashara mjini humo katika orodha ya wale ambao wanapokea matibabu ya COVID-19. Walisema kwamba hawa ni watu maalum na hivyo basi wanapaswa kupata chanjo ya COVID-19 ili kuzuia maambukizi zaidi.
Wabunge hao wameyasema haya walipokuwa wakihutubia wanahabari katika mji mkuu wa Arua mapema hii leo. Wabunge hao waliongezea kwamba waendeshaji pikipiki ni watu muhimu katika jamii na wakati huu wanapotangamana na watu ni busara kupata chanjo hiyo. Wakati huo huo, mmoja wa wabunge hao kutoka eneo bunge la kati katika mji mkuu wa Arua, Mheshimiwa Jackson Atima, alisema kwamba mwendeshaji pikipiki ambaye ametumwa kununua bidhaa sokoni ana uwezo wa kuambukiza watu wengi virusi hivyo vya korona.
Those are the categories to be vaccinated as soon as possible, because we use these border borders. With the lockdown directives, His Excellency has said the border borders will carry cargo. You send a border border to buy for you things. This border border is buying for you food, is buying for you medication, is buying for you things that you use in your household. If this border border is infected, then you risk your whole family.
Vile vile aliwashukuru wafanyakazi wa afya wanaojitolea kuwatibu wagonjwa wa COVID-19 wakati ambapo hali ni ngumu na vifaa vya kujizuia na maambukizi havitoshi.
If our medical personnel were not patriotic, these guys will have abandoned the patients. They will have, because there's fatigue. Eh? And we should continue to pray for them so that God gives them the heart to serve the people.
Kwingineko, mwanamke mwakilishi bungeni kutoka mji mkuu wa Arua, Mheshimiwa Maureen Osuru, ametoa wito kwa wazazi pamoja na washikadau wengine kuelimisha vijana hasa wasichana namna ya kujizuia na mimba za mapema, jambo ambalo linahatarisha maisha yao. UBC Habari.
It should not only be the parents alone. Even within the community settings, we have elders also as well.
Basi tunaendelea kuhimiza wananchi kuwa makini wakati huu wa janga la COVID-19. Na sasa mtazamaji, ni wakati wa kuletea kipindi cha Tulonge na mwenzangu Monday Akol. Karibu.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo cha Tulonge. Mimi ni Manda Kuu Amazima katika studio, na kweli corona inaendelea kukoroma na tusipokoroma itatukoromesha kabisa. Leo tunaenda kuzungumzia maslahi ya watoto katika wakati huu wa janga kubwa la corona au virusi vya corona. Katika studio leo ninaye Robert Kibuka ambaye anatoka katika asasi za kiraia, asasi ya Hand to Hand na asasi ya Hearts of Care. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tunaona kwamba majuzi tumesherekea siku ya mtoto wa Kiafrika.
Ndio.
Vipi siku hiyo ina maana gani?
Siku hiyo na maana ilianzisha mwanzo yake ilianzia South Africa, sehemu ya Soweto mwaka wa 1976 watoto wa shule za kwanza walipoanza maandamano kupinga ile ambao walikuwa wanafundishwa.
Naam. Naam. Yaani sheria ya elimu ya ubaguzi. Naam.
Alafu mwaka wa 1991 tarehe 6 mwezi wa 6 chama cha OAU kikaamua kwamba siku hiyo isirikiwe, chukue tu kama tunaisherekea kukumbuka wale watoto ambao walikufa wakati huo.
Naam.
Lakini mtoto wa Afrika bado ananyanyaswa sana kwa ajili unaona kwamba katika elimu wale walikuwa wanapigana wakisema kwamba wanawafundisha katika lugha ambao hawaelewi ya Kiafrikana, walikuwa wanataka lugha yao, na hapa
Naam. Naam, lugha ya Kiafrikana. Naam. Walikuwa wanataka lugha kama Kizulu, Kikosa. Naam.
na waliuawa kupigania hiyo. Lakini hata mpaka saa hii hata kwetu Uganda hapa bado tuko na lugha ya Kiingereza ndiyo tunafundisha, lugha ya mkoloni, na kile ambao walipigania ilikoma tu hapo.
Naam. Yaani lugha ya mkoloni. Naam.
Ingawa tunasherehekea siku hiyo, lakini mtoto wa Afrika bado ananyanyaswa sana. Shule ziko mbali, kutembea kutoka nyumbani kwenda kwa shule, wengine wanakosa shule kwa ajili ni mbali sana. Mtoto wa Kiafrika bado ananyanyaswa kutafuta maji, kuni, maji kwa muda mrefu anatembea maji kufika katika maji ili alete.
Naam.
Mtoto wa Kiafrika anashirika sana kwa elimu, kwa maisha yote.
Naam, umezungumzia vile mtoto wa Kiafrika anavyotatizika na tunaona kwamba huu ugonjwa wa virusi vya korona, manake uviko 19, umeongezea mtoto wa Kiafrika mzigo zaidi wa matatizo. Katika huu wakati mgumu wa korona wa uviko 19, je, watu wafanye nini?
Kwanza watu waelimishe watoto, wawaambie kwamba huu ugonjwa upo na unaua. Alafu wenye wanachipato, kwa ajili saa hii ni shida sana kwa watoto. Kuna watoto ambao wazazi wao hawana kitu, ni wana kipato cha chini, na saa hii wamefungwa nyumbani, hawafanye kazi.
Chacheni sana ya.
Ni mtu ambaye anafanya, akifanya ndiye anapata chakula, asipofanya wanalala hivyo.
Naam.
Saa hii wamefungwa siku 42. Shida ni kubwa sana kwa watoto, wanaenda bila kitu chochote tumboni. Saa tunaomba serikali vile imesema kwamba inaenda kuwapa pesa, lakini hata na pesa ambayo nimesikia
Lakini pesa si kwa watoto, ni kwa wazazi na wazazi wale wanyonge tu.
ni kwa wazazi.
Naam.
Na pesa hizo ni ndogo kwa ajili kuna watoto ambao ni yatima hawana wazazi, kuna watoto chokora ambao unawaona hapa, au watapataje chakula? Kuna mtoto nimekuta akauliza hii wao wanandandara street, ananiambia kwamba jameni, nisaidie na pesa, sina kitu. Sehemu tulikuwa tunakula, sasa hii mahoteli imefungwa, hatuwezi kwenda kurogota chakula. Unaona hizi pesa wanaenda kugawa, lakini huyo mtoto atapataje? Ni mtu ambaye ni mhitaji kushinda yote.
Kwa hivyo jamii yetu, jamii ya Wanauganda ifanye nini hasa kumsaidia mtoto wakati huu mgumu wa janga hili la COVID?
Ndugu wangu, kuna kitu ambao watu tunafaa kuelewa. Wewe ukuwa umebarikiwa, Mungu amekupa hela, na mimi sina, na una watoto, niko na watoto na tuko Jirani.
Naam.
Jua kwamba saidia watoto wangu. Kwa ajili usiposaidia mtoto wangu, siku moja kila ambao kimeanza kwa ajili watoto wako wanacheza na watoto wangu.
Naam.
Wakati mtoto wako atapata office kama wamekomaa na mtoto wangu hajapata, jua kwamba atakuja lazima kusumbua mtoto wako.
Ndio.
Ungekuwa umesaidia mtoto wangu na yeye pia amepata elimu, ingemsaidia asije akasumbua mtoto wako.
Na kama tatizo tunaloona au tulioshuhudia Afrika Kusini, wale makaburu, wale Waingereza, wale wazungu walielimisha watoto wao, wakawabagua watoto wa Kiafrika.
Aha. Yes.
Kwa hivyo wale watoto wa Kiafrika wakawa vibaka, wakawa wahalifu, wakawa kuwasumbua.
Ndio nikwambia kwamba huyu ambaye umewacha atakuja, asipokuwa rafiki ya mtoto yako atakuwa adui ya mtoto wako.
Naam. Naam.
Atakuja kumpiga ili anataka kile ambao ako nacho. Babu na watoto wangu na shangazi, nyinyi wote ambao mnaangalia saa hizi, ugonjwa upo na unaua. Umechukua watu wetu, marafiki yetu wamekufa. Mkuwe waangalifu. Vile wamewaambia kwamba tuweke hizi maski, tunawe mikono. Hiyo si kitu ngumu. Hii ugonjwa hauna mabawa ati unaruka. Mimi ndio nauchukua na ubeba na uchukua sehemu nyingine. Tukae nyumbani, kama huna chenye unaenda kufanya, kaa nyumbani. Kaa na watoto yako, waelimishe. Na we mtoto ambao umekomea kidogo, najua mko na kiburi, msitii wazazi wenyu, kwa ajili usipomtii mzazi wako hauna maisha mazuri mbeleni.
Naam, asante sana ndugu Robert Chibuka kutoka asasi ya Hand to Hands na ya Hearts of Care, kwa kweli kupata sana nafasi ya kuja kuwa nasi kuzungumzia swala hili nyeti la uviko 19. Kwa kweli adhania amesimama, angalie asianguke, tunafaa tuwe makini sana, tujilinde ili tuweze kuishi salama na kujenga taifa letu la Uganda. Mimi ni Manda Kola Mzima nikisema kwa heri.
Therefore, understanding this model.
Hey, excuse me, lady. Who do you think you are? A queen?
Hey, haven't you heard? Get Airtel Chillax bundles and browse like a queen.
Get Airtel Chillax bundles that do not expire and browse like a queen or king. Dial *175# or use My Airtel app.
Airtel, the smartphone network.
Patriotism is a feeling of love, devotion, and the willingness to sacrifice for one's country.
I say no to corruption because I put my country first. I choose peace over violence because I put my country first.
I love Uganda. I serve Uganda. I sacrifice for Uganda. I'm loyal to Uganda. I love myself.
Be patriotic. Uganda first. This message is brought to you by the National Secretariat for Patriotism Co Uganda, Office of the President.
Man, guess what happened yesterday? I entered the what? The taxi. But the pregnancy is from the what? The generator. Then my phone does toot toot. And the toothbrush breaks in the what? In the porridge. Then I call who?
Wait, what?
First wait, I am still telling you. Then the jerrycan does what?
Love to talk? MTN My Paka Paka now has more minutes. Get My Paka Paka voice bundles to talk and talk at no extra charge. Dial *160*1# to activate My Paka Paka.
Everywhere you go, MTN.
Unaendelea kuzipokea habari hizi kutoka shirika la UBC tukitangaza moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Na katika ngazi za mchezo tunaarifiwa kwamba huku taifa likiendelea kujiandaa kwa mbio za Tokyo 2020 Olympics, inasemekana kwamba itakuwa mseto wa uzoefu na ujana, jambo ambalo linaleta matumaini makubwa kwa ushindi wa Uganda. Wamesema kwamba Uganda imejiandaa kabisa, huku wale ambao walitangulia na ushindi huo wataongoza timu hizo.
I'm Chesang Priska, who is going to represent Team Uganda in 5,000 meters Olympics Games. My aspiration is at least I want to reach the finals because it's my first time to go for Olympic Games. My role model is Sifan Hassan.
Tunatakia mema wachezaji wetu wanapoenda huko ili wapate ushindi. Na sasa nakuachia na mwenzangu Obadia atuletee utabiri wa hali ya hewa. Hadi hapo kesho, uwe na jioni njema.
Habari za jioni, minakaribisha kwa muda huyu wa utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa pamoja na television UBC, na mimi Makumbi Obadi, mtangazaji wako wa hali la hewa la leo. Hali ya sehemu nyingi za kwenye nchi yetu ndio kwa la jua kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu, lakini sehemu nyingine kama ile kaskazini pamoja na sehemu za kwenye mashariki ndio kuangalia kuwa na mvua kuonekana kunyesha kwa sababu la upepo pamoja na maji tunako tunajia kutoka sehemu za kwenye shamba la Kongo na kufika sehemu za kwenye nchi yetu, lakini sehemu nyingine zote itaendelea kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Hebu tuangalie hali ya hewa la kesho asubuhi. Itakuwa la mvua kunyesha pamoja na radi mwa sehemu za kwenye kaskazini na magharibi ile kwenye Arua. Kaskazini yote pamoja na sehemu za kusogea kufika ile kwenye Soroti itakuwa la mvua la shasha kuonekana na kunyesha. Sehemu za kwenye kaskazini na mashariki, mashariki pamoja na sehemu zote za kwenye mjini Kampala kuzunguza pamoja na sehemu za kwenye kusini na magharibi itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Muda wa alasiri itageuka sana na jua kwenda kuchomoza pamoja na mawingu mwa sehemu za kwenye kusini la magharibi. Maeneo yote ya kwenye kaskazini, sehemu za kwenye mashariki pamoja na kwenye mjini Kampala tunatarajia kuwa na mvua la shasha kuonekana na kunyesha. Joto itakuwaje? Itapanda juu kufika 31 mwa sehemu za kwenye Kasese ile kwenye magharibi. Kaskazini mwa nchi yetu itakuwa la 30 na kwa 27 mwa sehemu za kwenye kaskazini na mashariki. Itakuwa la 28 mwa sehemu za kwenye mashariki pamoja na kwa 28 nyingine mwa sehemu za kwenye magharibi. Mjini Kampala itakuwa 26 na kuwa la 25 mwa sehemu za kwenye visiwa vya Kabale. Si utakutembea miji kadhaa duniani itakuwa la jua kali sana ile kwenye mjini Dubai pamoja na mjini Moscow, na joto kupanda juu kufika 43 mwa sehemu za kwenye mjini Dubai. Sehemu za kwenye mjini Hong Kong, New York pamoja na Nairobi itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kuwa la 23 ile kwenye mjini Nairobi. Mimi nasema asante, tuonane kesho muda huyu mwenyewe na mimi Makumbi Obadi.
Experience 100% 4G speeds across Uganda with the Airtel 4G Pocket Wi-Fi available at 123,000 shillings only. It comes with a backup battery and 15 GB free for 1 month. Visit the nearest Airtel shop, device selling shop, or Airtel online shop. www.airtel.co.ug/broadband-discover. Airtel, the smartphone network.
With his power, he has raised me up. With his blood, he has saved me to God.
You are great, yes you are.